Sikia Makmuga baada ya kuisikia Yaya. Sasa hivi kitu kikubwa ambacho kinatamba ni ngoma ya Sele ambayo ni ngoma ya Mbosso Khan Mushelele. Hapa nilipo nitandika, nimemfuata Sele ili kupiga naye story za kiburudani, kujua maisha yake halisi huko ambapo yeye anaishi, ni nyumbani kwake au ni kwa nani ambapo anaishi. Mwanangu hapa panatosha. Sele yule pale mimi nimemfuata ili kupiga naye story za kiburudani. Naitwa Dylan, mjumbe wa burudani. Kama ni mara yako ya kwanza unifuatilia, hii ni Mpenja TV ya kiburudani zaidi. Tunadhaminiwa na City Movie. Hawa ni wauzaji wa movie za aina zote kwa njia online. Wanapatikana Tabata Kimanga, mtaa wa Magengeni, na Tabata Mwananchi, mtaa wa Mandela Juu. Naenda kupiga story na Sele wa Mbosso. Sele. Ngoja kwanza nipige story na watoto wadogo hapa. Wazee, inakuaje? Mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Samuel.
Samueli, unamjua Sele?
Eh.
Unamjua? Ile ngoma ya Sele, Sele unajua?
Eh.
Unaijua? Hebu iimbe kidogo tusikie.
Sele. Sele.
Ehe. Selemani we.
Sele.
Mambo?
Poa.
Shwari, mbona kinyonge?
Kinyonge.
Mbona umepoa sana?
Nimepoa.
Wewe unaitwa nani?
Juma.
Ngoma ya Sele unaijua ile ya Selemani? Hebu iimbe.
Sele.
Ehe.
Sele. Selemane.
Ehe.
Sele.
Ah, na wewe unaijua? Unaijua hujui? Ah, wewe hujui shwari.
Poa.
Mbona umepoa hivyo? Ngoma ya Sele unaijua?
Eh?
Unaijua ngoma ya Sele?
Sijui vizuri.
Unaijua kidogo, hebu iimbe. Uijui wewe bwana. Bwana, ngoja nipate Sele pale nikapiga naye story. Inakuwaje mjomba?
Kama kawa.
Kama kaa?
Kama kawa.
Naona umepoa na Selemani hapa.
Nipo na msanii wangu hapa Selemani.
Au sio? Wewe ni nani yake?
Mimi ni meneja wake.
Ah, meneja.
Yeah.
Sele inakuwaje?
Poa vipi?
Kama kaa?
Kama kawaida.
Leo bwana nimeamua kufuata mtaani kwako kabisa. Nijue maisha halisi ya mtaani kwako jinsi ambavyo yalivyo. Inakuwaje bwana?
Poa poa.
Huku ndipo unapo unaishi, kwa sababu nimepiga simu nikaelekezwa sana. Ngaamua pita huku, ingia huku, mpaka nimekuja na bajaji mpaka nimefika eneo halisi. Huku ndipo ambapo unaishi au kuna shughuli nyingine unafanya?
Ah, huko ndo nakoishi.
Ndio nyumbani kwenu kabisa.
Yeah.
Kwako hapo.
Eh.
Okay. Sawa, watu wanakufahamu kama Sele baada ya kuonekana kwenye ngoma ya Mbosso kwa mara ya kwanza. Wengi wamekufahamu hapo. Inawezekana kuna shughuli nyingine ambazo unafanya huko. Jina lako halisi ni nani?
Jina halisi ni Hassan.
Nani?
Hassan.
Kumbe bwanangu wa jina.
Eh.
Hassan, au sio?
Yeah.
Sasa hivi kumekuwa na story nyingi sana kutokana na kuonekana kwenye ngoma ya Sele. Mimi nataka nifahamu kwanza experience yako mara ya kwanza pale ambapo umepata taarifa ilikuwaje kwamba bwana utaenda kufanya ngoma na Mbosso, wewe ndio utakuwa kama main character mule, utakuwa kama Sele mwenyewe. Ulijisikiaje na taarifa hii ilikuwaje? Ilifikiaje kwako? Ulikuja na vipi na Mbosso? Nipe ka historia kidogo, yani story nzima ilikuwaje?
Ah, storia nzima nilipewa na viongozi, nikaja kupewa na meneja wangu. Maana kuna kazi inakuja ya Sele, kwa hiyo inahitajika uifanye, ndo nikamwambia sawa nitaifanya. Eh.
Meneja yeye ndo alipigiwa simu?
Alipigiwa simu na viongozi na yeye akaja kuja kuniambia. Eh.
Bwana unahitajika mule ndani.
Eh.
Reaction yako ilikuwa nini baada ya yeye kuambiwa na meneja wako, bwana unatakiwa ukiingie kwenye ngoma ya Mbosso? Ulikuwa na furaha kiasi gani? Ulijisikiaje?
Ah, nilijisikia raha sana.
Au sio?
Eh.
Ulisikia unyama huo, unaenda kwenye ngoma ya Mbosso.
Nilijisikia unyama.
Karakta ile ya Sele wewe baada ya kusikia ulifurahia? Ulifurahishwa na kile ambacho ulikisikia kwamba mimi naenda kuwa Sele mwenyewe, kwa sababu ngoma ya uhalisia inaonyesha kwamba Sele ni mtu fulani wa miausho, Sele ni mtu fulani wa mzinguaji mtaani, anaharibu, yani yeye mvurugaji. Karakta ile uliionaje? Ukasema mimi nitafiti kweli?
Ah, kwa kata niliona mtafiti kidogo. Eh, mtafiti.
Lakini uliua mzee wangu vile.
Ya.
Niambie, wakati una shoot maelekezo yalikuwa vipi? Yalikushinda au ilikuwaje?
Ah, hamna. Cha msingi tu director akikuelekeza kitu usiwe mbishi. Eh.
Ukaua mle ndani.
Yeah.
Kuna story sasa hivi ni kwamba yani mtu akisikia neno Sele anafananisha na ngoma ya Mbosso. Akisikia neno Sele basi kuna tabia fulani anazikuza kichwani mwake kutokana na ile ngoma pale. Ni kweli uhalisia wa tabia ambazo zinaonekana kwa Sele wa kwenye ile wimbo na wewe kuna uhalisia wote, tabia zako ndipo ambapo zipo hivi, kwa sababu mtu akiona ile anasema ah, inawezekana huyu mwamba kweli mzinguaji mtaani. Kuna uhalisia wote wa zile tabia ambazo zipo kwa Sele na kwako?
Ah, tabia Baadhi zitakuwa zipo, ila kuna zingine zitakuwa hamna.
Zipi hizo ambazo zipo? Nani mzinguaje? Mtaani unazinguaga?
Mimi ukinikorofisha na kuzingua.
Kumbe uhalisia upo bwana. Kitu gani ambacho ushawahi kukifanya mtu akasema da huyu kweli ana tabia za Kiselemani huyu?
Yaani mimi ukinikorofisha kuna vitu vyangu tu, yani nakuzingua tu.
Changamoto zilikuwaje wakati una shoot ngoma ile?
Changamoto ni nyingi sana ila sio kivile. Yeah.
Kwenye sini pale kuna sini moja nimeona umeingia kwa chini, umetokea hivi, umeenda umetokea kwa juu hivi. Yaani namna fulani unatafuta tu shida, yani uhalisia ndio hivyo. Wakati una shoot ile sini ya kupita chini ya meza na kwenda kutokeza vile, ulikuwa umeambiwa nini? Yaani kwa maana kwamba director amekuwa amekudirect kitu gani? Yaani uhalisia kwamba mimi nataka uingie hapa alafu ufanye hivi. Wewe kichwani mwako ulikuwa unafikiria kitu gani?
Yani ile nikachukulia nani manake nimeamua kumsikiliza director. Nikaamua ngoja niifanye na nimechukulia vile vile alivyosema nani director.
Mara yako ya kwanza kuonana na Mbosso?
Ndio mara yangu ya kwanza.
Ulisikiaje baada ya kuonana naye? Na ulimwambia nini?
Nilisikia raha sana.
Ukamwambiaje bwana Mbosso?
Nilimwambia nakukubali sana. Yeah.
Mtaani sasa hivi sifa zikoje baada ya kuonekana kuna wimbo ule? Mtaani sasa hivi wanakupa sifa gani?
Ananiambia unajua. Yeah. Unafanana na Sele.
Nimepita huko mtaani nikuulizia kwa Sele wapi, wanaelekeza kwa Sele, kwa Sele ukikata hivi ukiingia hivi. Wakaniambia Selemani huyu wa Mbosso. Kaambia sasa hivi mzee wangu brand ishakuwa kubwa, jina lishakuwa kubwa. Tunaachana tena na Hassan, tunakuja kwenye Sele sasa. Unahisiaje wewe kuachana na lile jina ambalo watu wengi wamekuzoea sasa hivi wanakuita jina hilo?
Yaani mimi najisikia amani. Yeah.
Mbosso amemwaga mpunga mle shilingi ngapi amekulipa mzee wangu?
Hiyo siri yangu mwenyewe.
Siri yako na meneja. Pengine tunaweza tukamwona Sele sasa kuna madude mengine makubwa makubwa kama tamthilia, kwa sababu umeonyesha uwezo mkubwa sana mule ndani wa kuweza kufanya kitu kwa uhalisia. Sasa hivi labda kutokana na kazi ambayo umeifanya na Mbosso, kuna madili mengine yameshaanza kuingia ya kazi.
Nategemea itaingia kwenye nani madili ya kazi. Yeah. Manake ataniambia manager yangu. Yeah.
Njoo mwanangu, njoo. Njoo. Njoo, njoo, njoo. Inakuwaje? Mbona kinyongo umetoka kulala ni?
Sijatoka kulala.
Geukia kwa hivi sasa. Unajisikiaje kwanza uko mbele hapo na Selemani mwenyewe?
Najisikia vizuri tu.
Unaitwa nani?
Omari.
Omari. Omari upo na Sele hapa. Mimi nataka uniimbie ile ngoma ya Sele. Unajua unaijua bwana, uongo. Niimbie ule wimbo.
Sijui vizuri.
Unaujua kitu kipande gani?
Unajua pale milungi mishisha mibange Selemani unaipuliza.
Piga Selemani we.
Ai Selemani we Sele Sele Sele.
Sele.
Ai Selemani we Sele Sele Sele.
Sele. Sele. Atakayecheza watoto wote nyinyi hapa, atakayecheza mimi hapa nampa hela. Acheze mtu Selemani wimbo wa Sele hapa. Niwaone mmoja wapo acheze jamani, ajitokeze. Unaweza kucheza?
Sijui kucheza.
Ah, unajua kidogo.
Sijui hata kidogo.
Kidogo. Mtafute mdogo wako yote acheze hapa. Au sio? Mtafute kidogo Selemani. Unaona vijana wanavyokukubali, wanafahamu mpaka ngoma ambao umeshiriki mule ndani. Sio mchezo ujue.
Yeah.
Unalipi la kuambia mashabiki zako wewe, mtu ambaye anakusikiliza sasa hivi kupitia Mpenja TV anakutazama?
Anatazama asikose kunitazama na kuna anifuatilie.
Ndio kufuatilia.
Vinakuja vigongo vingine.
Vidongo vingine. Pengine unaweza tukakuona kuna kazi nyingine za wasanii wakubwa sasa.
Yeah.
Mzee wangu hii buti nimeikubali kichizi. Shingapi? Mzee wangu buti ina gold ujue pembeni.
Hiyo ni nunua ndefu sana.
Mia ngapi?
Hela nyingi.
Ah, mbona Sele bwana, Sele wa Mbosso mtu ambie bwana shingapi?
Hiyo siri yangu wenyewe.
Siri yako hiyo. Na unyama huu hapa huu.
Kitu godi godi.
Shingapi?
Sio Lazima kila kitu
Sio lazima watu wajue. Au Mbosso ndo alikuachia hizi?
Hamna, nimenunua kwa pesa yangu. Yeah.
Baada ya kufanya kazi na Mbosso pale ukamaliza kila kitu kikamilika, kazi ikatoka. Mara ya kwanza ni nani ambaye alikutafuta akakwambia mwanangu umeua, mwanangu umefanya kitu kikubwa? Niambie ni nani ambaye alikutafuta?
Mlango wa kwanza alinitafuta mamangu.
Ni mkubwa.
Bi mkubwa.
Akakwambiaje?
Mwanangu unajua. Usichoke kupambana.
Sifia pale.
Kanisifia.
Mimi nataka tusogee hapa twende kwa washikaji pale, twende pale kwa washikaji pale. Tukawaje kiongozi?
Safi kabisa, kwema.
Heshima yako bwana.
Fresh.
Bwana, leo nimekuja mtaani, nimekuja kupiga story na Selemani. Mimi nataka uniambie Sele wewe unamfahamu kwa namna gani? Selemani baada ya kumuona kuna wimbo wa Mbosso, kwa namna yako umemuonaje? Tabia zake za mtaani hapa zina uhalisia na ile wimbo ambao ameshiriki mwenda?
Tabia zake inahalisia fresh.
Tabia zake ni sawa na zile za kuna wimbo. Ni mzinguaji hivyo?
Mzinguaji hivyo hivyo.
Ameniambia kwamba eti mtu akimzingua naye anamzingua, kwa maana kwamba akimzingua naye anafanya kwake. Ni kweli kweli?
Ni kweli hivyo hivyo.
Eti mjomba? Inakuwaje bwana?
Sawa.
Tabia za Sele ni sawa sawa na zile ambazo ameshiriki kuna ule wimbo wa Mbosso?
Ni za kawaida, sio za kawaida.
Za kawaida. Sio kama zile ambazo wanasema watu.
Sio za kawaida, sio kama zile.
Kwa hiyo wengine wanaongopa.
Sielewa, lakini jinsi ninavyomchukulia mimi ni kawaida.
Kawaida. Mjomba inakuwaje?
Safi, mambo fresh.
Makaa. Eti tabia za Sele na zile kuna wimbo ni sawa, ni uhalisia kweli ndivyo alivyo?
Ni tofauti.
Tabia zake zikoje?
Mimi namfahamu vizuri tu. Ni mtu kwanza, mtu mpenda ibada. Umeona? Ile inaweza kasema kama ni video tu kwamba yani kitu ambacho ameamua kutafutia pesa tu. Ile ni kazi kama kazi nyingine.
Au sio? Wewe unataka kumwambia nini Sele baada ya kumuona kuna wimbo wa kwanza ambao ameshika
Mimi nachomshauri Sele ajitahidi, ni mtu ambaye anaweza na yuko vizuri. Yeah.
Okay, apambane.
Apambane yani.
Mzee wangu fundi.
Malengo yale yanayohitajika yale.
Okay. Fundi, shikamoo bwana.
Marahaba za leo.
Salama mzima?
Mzima tu.
Sele anakujaga kushona shona nguo hapa.
Mara nyingi anapita kushona.
Sawa, una lipi la kumwambia Sele?
Jitahidi tu mambo yawe vizuri.
Aje apambane.
Pambane tu.
Kila kitu kiende sawa.
Apambane tu.
Au sio? Sele kina mama, acha nipige nao story nifahamu.
Na hiyo ukweli.
Jamani, odi odi. Sasa hizi jamani.
Safi kwema.
Mzima. Mbona unacheka? Umefurahi?
Nimefurahi kumuona Sele kabisa.
Selemani mwenyewe huyu hapa. Sawa, mimi nataka nisikie sasa. Nafikiri umemwona kuna wimbo wa kwanza wa Mbosso ambao ameshiriki mule ndani. Wewe kama mkazi ambao unaishi naye katika mazingira haya, niambie, Sele ni tabia zake za kule ndani ambazo zimeonekana ndizo ambazo watu wanasema ndivyo alivyo au ipoje?
Kwa kusema kweli mimi sijawahi kuziona hizo tabia kwa sababu tunamuona hapa anapita pita, sasa sijui kama ndo tabia zake au vipi, kwa sababu sijamuona kumuona nazo hizo tabia.
Hana kabisa.
Hana.
Wanamsingizia.
Huwezi ukajua kiundani zaidi kwa sababu sisi tunamuona tu kama hivi akipita mzima hivi. Kwa hiyo huwezi ukajua kiundani zaidi, au saa mchana na kwa binadamu usiku hivi.
Inakuwaka. Unasikia Sele?
Nasikia.
Comment za mashabiki zako hizo.
Yeah.
Dada ya mambo.
Poa.
Mzima? Mbona umepoa sana? Sele, hebu njoo kwa huku. Mbona kapoa sana dada wewe baada ya kukuona?
Sijajua.
Hujajua? Eti dada, mbona umepoa sana?
Hamna, ni uchovu tu.
Uchovu eh? Pole na kazi.
Nishapoa.
Mimi niambie sasa, umemuona Sele kwa mara ya kwanza kwenye wimbo wa Mbosso. Dada hapa amesema tabia za Sele hazifahamu hizo nyingine, lakini anachojua yeye ana tabia nzuri. Toa ya ndani ya ukweli, tabia za Sele ndizo ambazo wanazisema kweli au wanambania tu?
Kwa kweli mimi nasema labda tuseme kama wanavyosema wanambania, ila kwa sifa yote sikusikia kama na sifa mbovu yoyote. Mimi nachojua anafanya vizuri na ataendelea kufanya vizuri.
Anaua. Au sio?
Sana.
Sele, umesikia bwana?
Nimesikia.
Wanasema unaua na kila kitu unafanya vizuri, wanapenda.
Yeah.
Una nini la kumwambia wadada hao?
Wasichoke kunifuatilia.
Kufuatilia.
Yeah.
Jamani, nimemsikia Sele.
Tumemsikia tupo maana sisi ndo tunataka uzidi kuwa juu zaidi ya hapo.
Kwani ile ngoma inaitwaje? Inaumbwaje? Hebu nipigie kidogo. Mirungi mishisha.
Mibange Selemani kijibu
tisha.
Ai Selemani we Sele.
Bwana, naendelea kupiga bado story na wakazi wa Tandika nyumbani kabisa, mtaani kabisa kwa Sele ambapo Sele anaishi, na huku ndipo ambapo makazi mazima ya mtaani kwake. Story nyingi tunapiga nao mashabiki wa Selemani hapa, nazidi kutembea naye mtaani, lakini pia nimeona kuna watu wengine pale, acha tukapiga nao story Sele. Nifahamu, mimi nataka nifahamu bwana story za mashabiki zako, lakini unasikia wanachokisema?
Ya, nasikia.
Wewe unaona ni namna gani ambavyo mashabiki zako wanakufuatilia? Ustaa sasa hivi unazidi kuwa mkubwa taratibu taratibu.
Naona unakuja taratibu taratibu.
Watoto wengi shazi huko nyuma. Sasa mimi nafuata mama muuza miogo huyu hapa. Mama shikamoo.
Salama.
Mzima. Mama hataki bana, mama. Kuja kumuingizia miogo hataki kuongea kuhusu Sele. Sele njoo kwa huku. Njoo kwa huku.
Ah, huyu ndo Selemani eh.
Huyu ndo Sele sasa. Umeona ile wimbo wa Mbosso? Ule Selemani we.
Ndaja kweli.
Unampenda? Sele unasikia? Kwani Sele umeoa?
Ah, sio.
Unasikia sana kupendaga bwana. Sawa, mimi niambie dada, baada ya kuona ule wimbo wa Sele ambao ameshirikishwa, amehusika mule ndani kama main character, tabia za Sele nafikiri umeziona mule ndani. Kwa wewe namna ambavyo unaishi naye hapa mtaani, ni kweli uhalisia kwamba ana tabia zile ambazo zimehusika mule ndani?
Hakuna kitu kama hiko. Hakipo.
Tabia zake zikoje?
Vizuri tu, hana shida.
Hana shida.
Hana baya, tabia mbaya hana.
Anaishi na watu vizuri.
Hana shida, ndo watoto wananunulia visambusa.
Ananunulia miogo. Sele bwana, kumbe unyama.
Unyama mwingi.
Sele unaishi na watu vizuri, watu wanaona wanavyokupa credit.
Yeah.
Una lipi la kuambia? Mwambie dada hapa kusikie.
Asichoke kunifuatilia na asichoke kuziangalia kazi zangu.
Au sio?
Yeah.
Kwani dada we sini gani ya Sele mule ndani kuipenda ukuvutiwa nayo?
Yaani kifupi nimevutiwa tu na kipande kizima anavyocheza, anavyofanya fanya zile fujo.
Kuja zake.
Ndio nimezipenda.
Ukaona kabisa hizi Sele. Kwani uhalisia ni kwamba majina ya Sele ndio tabia zao hizo?
Sijajua.
Au Mbosso tukaamua yeye kuliingiza jina?
Tukaamua tu kumchafua Sele.
Mbosso kamharibia jina Sele.
Kama hivi.
Au sio? Shukrani sana. Shikamoo.
Marahaba, kwema.
Kwema mzima?
Salama.
Bwana, mimi nimepita leo mtaani, nipo na Selemani hapa. Lengo ni kupiga story na wakazi wa mtaani kuhusiana na zile tabia ambazo zimeonekana kuna wimbo wa Sele. Ni kweli Sele mtaani kwenu hapa ana tabia hizo ambazo zimehusika mule ndani?
Huyu Sele, hizo tabia ana.
Ni character tu amecheza mule ndani, ameigiza, sio kweli?
Sio kucheza, kuigiza. Kuna sehemu zingine ni kweli.
Zipi hizo?
Unaona jinsi alivyo. Kwa kweli Sele jinsi alivyo, mimi mwenyewe namkubali
Mtu poa sana.
sana.
Hanaga longolongo.
Hana mdomo mdomo na mtu, hana ugomvi na mtu, hana mambo mabaya. Huyo Sele ninavyomfahamu mimi.
Sawa sawa. Sele umesikia?
Nimesikia.
Kumbe wengine tu ni kwamba hawataki tu kuongea, lakini uhalisia ni kwamba wewe ni mtu mwema sana mtaani.
Yeah.
Mimi nakukubali. Mama, shukrani sana. Bora umeongea ukweli.
Haya, asante. Haya, asante.
Nafikiri huu ndio mwendelezo na ndio mwisho wa stori yetu tukiwa mtaani, tukipiga stori na Sele mwenyewe, lakini pia tukipiga stori na baadhi ya wakazi wa mtaani kwake hapa. Wengi ambao nimepiga nao stori wamefunguka juu ya uhalisia wa tabia za Sele. Wanasema kwamba ni mtu mwema, hanaga mambo ya kiuniuni kama ambavyo watu wengi wamekuwa wakidhania kupitia wimbo ambao amehusika mule ndani kama main character kuna wimbo wa Mbosso. Mimi naitwa Dylan, mjumbe wa burudani. Asante kwa kuendelea kufuatilia Mpenja TV. Baki hapo hapo kwa sababu kuna mengi sana ya kiburudani yanaendelea kuja kwako kupitia Mpenja TV. Asante. Nyuma ya kamera ni Bruno Kalolela. Karibu.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.